Uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Nitasema kwa Kiswahili kwa dakika chache alafu tutaendelea. Bwana alininenea kwa ajili ya mtu aliye, hebu inua tu mkono wako juu. Rabakadoska rabakadeshka rabakalaske magadoshka. Hata kabla sijahubiri, Bwana alininenea. Nilikuwa nimeamka kwa ajili ya maombi, ilikuwa ni saa 9 asubuhi ya leo, na Bwana akaniambia kuna watu ambao nyota zao zimeibiwa. Kuna wengine wako Shilo, nyota yako imefichwa, nyota yako imegandamizwa, nyota yako imepigwa giza. Unajua nyota yako ndicho kitu kinachofanya uwe na utofauti, yani ndio kitu kinakufanya uwe unique. Nyota ya mwanadamu ndio inachofanya mtu awe unique. Na nikaona kuna watu ambao nyota zao zimeibiwa, nyota za kufanya biashara, nyota. Kuna mtu anayepata pesa kutumia nyota yako, na Bwana akaniambia nifanye maombi kwa ajili ya nyota. Rabakadoska rabakadeshka. You know, when every man is born,
Kila mtu anapozaliwa
there is always a star.
siku zote kuna nyota.
Even when Jesus was born.
Hata Yesu alipozaliwa.
Let me just take some few minutes and say this. Put operator, can you read for me Matthew chapter 2 verse 1 to verse 2?
Mathayo 2:1 hadi 2.
I want you to read this for me because it is important.
Mathayo 2:1 hadi 2. Yesu alipozaliwa,
Kuna mtu ambaye hapa nyota yako inaenda kurejeshwa.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Ninaona baada ya Shilo nyota yako inaenda kung'aa.
Napokea. Hey.
Aha.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Tuliona nyota yake mashariki. Aha.
nasi tumekuja kumsujudia.
Let's go to verse 11. This is not my main message. This is just something that God spoke to me.
Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Sema amen.
Amen.
Guza jirani yako mwambie una nyota.
Una nyota.
Salamia mtu mwambie una nyota.
Una nyota.
Mwambie jirani, nyota hii ni nyota ya kiroho.
Jirani, Nyota hii ni nyota ya kiroho.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu nisikize kwa dakika 5 hata kabla niendelee, kwa sababu hichi ni kitu ambacho Mungu aliniambia kwa ajili ya wewe ambao upo hapa na watu wanaotupata kwenye njia ya Praise Power Radio. Umbali si kizuizi kwenye anga ya kiroho. Kwa hivyo unatupata kupitia Global TV. Bwana ameninenea ya kuhusu nyota, kwa sababu kila mwanadamu ana nyota. Sema nina nyota.
Nina nyota.
Guza jirani yako mwambie una nyota.
Una nyota.
Una nyota. Sasa hebu sikiza kwa dakika chache. Uchawi mkubwa unaofanyika especially kwa kizazi hiki ni uchawi ambao unahusu uchawi wa kuiba nyota za wanadamu. Haleluya. Na Bwana akaniambia kuna watu hapa ambao nyota zao zimeibiwa.
Amen.
Na labda uko hapa unauliza, Nabii Natasha, nitawezaje kujua kama nyota yangu imeibiwa? Nitakupatia tu dalili chache kisha niwaombee hao watu, alafu kisha nirudi kwenye ujumbe ambao lazima siku ya leo tuendelea, kwamba ni lazima I must carry my Samuel.
Ni lazima nibebe Samueli wangu.
Sema ni lazima nibebe Samueli wangu.
Ni lazima nibebe Samueli wangu.
Lakini Roho Mtakatifu akaniambia kabla haujabeba Samueli wako, kwanza nikurejeshe nyota yako.
Napokea.
Sema narejeshewa nyota yangu.
Narejeshewa nyota yangu.
Sema narejeshewa nyota yangu.
Narejeshewa nyota yangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
So dalili za mtu aliyeibiwa nyota, dalili ya kwanza ni kwamba unapofanya kazi kwa mtu anatajirika kupitia wewe, lakini ukisema ujitegemee, Kila kitu kinaharibika. Kuna watu ambao ukifanya kazi kwa mtu anatajirika sana kupitia wewe, lakini unaposema upate mtaji ufanye biashara yako ama uanze kazi yako ya binafsi, unakuta mambo yako yanaharibika. Hiyo ni dalili ya kwanza, na nataka uelewe hizi dalili kwa sababu nataka niwaombee watu kwa sababu ya nyota. Bwana ameniambia kongamano hii ndio itakayoleta mabadiliko ndani ya maisha yako.
Amen.
Nimeona mtu akifutwa machozi, nimeona kilio chako kikifika mwisho.
Amen.
Maroho yote ya kukwamakwama na kutoendelea inaenda kusambaratishwa.
Amen.
Na nyota yako inaenda kurejeshwa.
Napokea.
Nyota yako inaenda kung'aa katika jina la Yesu Kristo.
Napokea. Amen.
Nasema nyota yako itang'aa. Hebu kwanza inua mikono yako juu hata kabla nikupatie hizi dalili. Fuata nyuma yangu, sema ninatangaza nyota yangu lazima ing'ae tena.
Ninatangaza Nyota yangu lazima ing'ae tena.
Sema kuanzia Shilo hii, nyota yangu lazima ing'ae tena kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia Shilo hii, nyota yangu lazima ing'ae tena kwa jina la Yesu Kristo.
Popote pale ambapo nyota yangu imefichwa,
Popote pale ambapo nyota yangu imefichwa, iwe chini ya bahari au makaburini, naikomboa sasa Katika jina la Yesu.
iwe chini ya bahari au makaburini, naikomboa sasa katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba hiyo prayer point. Where is that my brother that was leading the prayer points? The man of God.
Aliyekuwa anasoma maombi mwanzo.
I want you to pray that prayer point.
Nataka uombe hilo ombi.
Open your mouth and begin to pray that prayer point.
Fungua kinywa chako na uombe hilo ombi.
Shalabakaraske magadoshka rabakadoska. Open your mouth and pray that prayer point in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako na uombe hilo ombi.
Popote pale ambapo nyota yangu imefichwa. Open your mouth in the name of Jesus. Iwe chini ya bahari au makaburini, na ikomboa sasa katika jina la Yesu Kristo. Rabakadoska likaraske lipokoroska magadeshka. Fungua kinywa chako, tangaza popote pale ambapo nyota yangu imefichwa,
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mahali popote nyota yangu imefichwa, mahali popote ilipofichwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, imefichwa njia panda, imefichwa kwenye makaburi, mahali popote nyota zetu zimefichwa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunazikomboa, tunazikomboa nyota zetu, nyota zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nyota iliyoibiwa, kila nyota iliyoibiwa tunaiamuru kwa jina la Yesu, irejee, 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 irejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyoibiwa, nyota yangu iliyoibiwa, iliyochukuliwa na wachawi na waganga na watu wabaya na maadui, jioni ya leo, jioni ya leo tunaamuru irejee, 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 irejee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mkono wako juu. Sema yeyote aliyehusika kuiba nyota yangu na muamrisha aiachie sasa.
Yeyote aliyehusika kuiba nyota yangu,
Namwamrisha iachie
Anza kuomba sasa. Yeyote aliyehusika kuiba nyota yangu,
Yeyote aliyehusika kuiba nyota yangu, mahali popote alipo, awe ni angani, awe baharini, awe chini ya bahari, awe chini ya ardhi, mahali popote alipo, awe kwenye majumba, awe kwenye miti, awe kwenye vichuguu, awe mahali popote, ninamwamuru kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu, rejesha. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, rejesha, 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 rejesha. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, acha nyota yangu, acha nyota yangu, acha nyota yangu, acha nyota yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Sema yeyote aliyepata pesa au mali
Yeyote aliyepata pesa au mali
kutumia nyota yangu, achilia nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo.
kutumia nyota yangu, achia nyota yangu Kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kuomba rapakadoska. Yeyote aliyepata pesa au mali kwa kutumia nyota yangu,
Katika jina la Yesu Kristo, kila mwanadamu ama kiumbe chochote ama mtu yeyote yule anayepata pesa, anapata faida, anapata Tajiri anapata kibali, anapata kibali, anapata upendeleo mahali popote pale katika dunia hii, kwa kutumia nyota yangu, kwa kutumia nyota yangu, ninakuamuru, ninatangaza leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, kwa jina la Yesu,
Yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye anatumia nyota yangu kuinua maisha yake, kuinua uchumi wake, kuinua familia yake, kuinua nyota yake, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye
In Jesus name.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema ninajiunganisha na watu wenye utajiri wangu kwa jina la Yesu Kristo.
ninajiunganisha na watu wenye utajiri wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninawaagiza malaika wa vita
Ninawaagiza malaika wa vita waende
waende na kunirudishia nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo.
na kunirudishia nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya uongozi, ninakuamuru urudi kwangu sasa.
Nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya uongozi, ninakuamuru urudi kwangu sasa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Anza kuamrisha sasa, anza kuamrisha.
Ninakuagiza malaika wa vita, malaika Mikaeli, nenda sasa rejesha, nenda sasa rudisha nyota ya biashara, nyota yangu ya biashara, nyota zetu za biashara, nyota zetu za kusafiri, nyota zetu za utajiri na kushika pesa kubwa kubwa na kushika uchumi mkubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Inua mikono yako juu, inyoshe kwenye madhabahu. Kila mmoja simama juu. Nyosha mikono yako kwenye madhabahu. Kama nabii aliyetumwa na Mungu Shilo, ninasimama kwenye madhabahu ya mlima wa moto Rabakadoska. Ninaizungushia nyota yako damu ya Yesu Kristo. Rabakadoska, ninafuta kila laana za kichawi zilizotamkwa kinyume na maisha yako na nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa moto wa Mungu kila silaha za kichawi zinazotumika kinyume na nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Naikomboa nyota yako kutoka kwa mikono ya wachawi. Hebu sema nyuma yangu, sema naikomboa nyota yangu
Naikomboa nyota yangu
kutoka mikono ya wachawi.
kutoka mikono ya wachawi
Hebu fungua kinywa chako, omba. Rapakadoska, komboa nyota yako, komboa nyota yako, komboa nyota yako.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kwa damu ya Yesu ninakomboa nyota yangu kutoka mikono ya watu wabaya, waganga, washirikina na wachawi, wachawi wa kila aina. Ninakomboa nyota yangu kutoka mikononi mwao. Ninakomboa nyota yangu kwa damu ya Yesu kutoka kwenye mikono yao, kutoka kwenye majumba yao, kutoka kwenye himaya zao, kutoka kwenye mambi zao, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu ninakomboa nyota yangu kutoka kwenye mikono ya watu wabaya.
Yes, kwa jina la Yesu.
Ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
Inua mikono yako juu. Ninarudisha baraka zote zilizochukuliwa na wachawi kupitia nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninasambaratisha vikao vyote vya kichawi vinavyokaa ili kuiba nyota yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes.
Amen.
Ninaifunika nyota yako, ninaifunika hatma yako.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Natangaza katika jina la Yesu, imefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema nyuma yangu, sema ninaifunika hatma yangu,
Ninafunika hatima yangu,
naifunika nyota yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
naifunika hatima yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Nyosha mikono kwenye madhabahu. Ninaitabiria hatma yako, ninaitabiria nyota yako. Hey, itakuwa ni yenye utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hebu inua sauti yako juu, sema ninatangaza hatma yangu, nyota yangu itakuwa yenye utukufu.
Ninatangaza hatima yangu, nyota yangu itakuwa yenye utukufu.
Sema kuanzia Shilo hii, nyota yangu ya utajiri lazima ing'ae kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia Shilo hii, nyota yangu ya utajiri lazima ing'ae kwa jina la Yesu Kristo.
Nyota ya uongozi, nyota ya biashara, nyota ya kibali, nyota ya kuoa na kuolewa inarudishwa sasa.
Nyota ya uongozi, nyota ya biashara, nyota ya kibali, nyota ya kuoa na kuolewa inarudishwa sasa.
Popote pale ambapo nyota yangu
Popote pale Ambapo nyota yangu imefichwa, iwe chini ya bahari
iwe chini ya bahari au kwenye vyumba vya siri,
ama kwenye vyumba vya siri,
naikomboa sasa
naikomboa sasa
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Keti kwa dakika moja.